Yaani mimi Zuhura naweza nikasema yule ni mdogo wangu. Kwa ni mdogo wangu, ni Mzanzibari mwenzangu, afu pili miaka ya nyuma kaka yake anaitwa Kila Kilami au Sumakopa. Kama miaka 15 iliyopita tulikuwa tukishinda studio ya kwao pale. Kwa hiyo naweza nikasema ndugu yangu na mama yake pia nafahamiana naye Bi Hadija. Kwa hiyo kwa kuzungumzia kuhusu swala la Dai kwenye ndoa, mimi kama watakuwa wana nia ya ndoa, basi mimi naombea Mwenyezi Mungu kwamba waoane tu. Waoane, wafunge ndoa, kwa sababu na Dai naye umri unaenda. Natumai Dai kwenye miaka 5 hivi kwa nilivyoangalia umri wake ameniacha kwa mimi. Zuchu nahisi kwa umri wake tumepishana mwaka mmoja mimi na yeye. Kwa hiyo Zuchu muda wa kuolewa tayari na Diamond muda wa kuoa umefikia market. Miaka mingi tunaona kwenye mitandao kwamba Diamond anaoa, anaoa, anaoa lakini kimya. Kwa hiyo huu mwaka utakaokuja Mwenyezi Mungu ajalie Diamond iwe ndo mwaka wake wa kuoa. Mwaka 2025 aoe, ameshapata watoto wale. Kwa hiyo atafuta watoto wengine, ashare na Wazanzibari. Wazanzibari sisi tuna baraka zetu na tuna nyota zetu. Kwa hiyo ukimwoa dada yangu hapo Zuhura, Mzanzibari mwenzangu, utakuwa shemegi yangu Dai, basi utakuwa umefanya la maana. Ya, ndo pale nilipozungumzia kuhusu Jux, narudi kwamba kuna wanawake wapo hapa nyumbani kwetu ambao wanaweza akaoa akatulia. Sio lazima atoke kwa wanawake hao wa nje. Yule mwanamke kaka Jux unamtengenezea brand tu. Yaani tunachokiona pale unamtengenezea brand, mapenzi, mapenzi. Na pia wa Nigeria wenzetu wanajua kunyunyiza vizuri. Kwa hiyo kaka Jux, mimi nakupa nini, umeshafunikwa viungo. Chungu kikipasuka tu hicho utakurupuka mwanangu, wewe mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa ndugu yangu, tumeongea mengi sana lakini kubwa ni mke mtoto wa 2000 bwana. Cha kufanya ni kuhakikisha unaenda kwenye YouTube channel ya Sharks, Dula Sharks kule YouTube, lakini pia Instagram.
Dula Sharks. Dula Sharks, kuna channel ya, kuna Dula Sharks nimeifungua juzi. Kuna na Instagram nyingine inaitwa Mke Mtoto 2000. Yaani hiyo ni special kwa kutangazia kazi yetu ya Mke Mtoto 2000. Lakini Instagram yangu ni follow, ni mpya ndo kwanza. Mimi ni mwafollow wengi kuliko wale kwa sababu ni mpya, ni mwafollow wale watu ambao ni muhimu. Kwa hiyo inaitwa Dula Sharks. Follow pale utakuta picha ya cover ya Mke Mtoto 2000. Jamani, mimi ni msanii ambaye ndo kwanza naanza, lakini naomba mnifuatilieni kwa sababu na story nyingi ambazo zinaelimisha jamii. Na pia nina lengo la kutengeneza story kubwa sana za kimataifa, ni kufika mbali. Kuna kitu kimoja nataka nizungumze kwa kaka zetu ambao wanatungulia katika hii sanaa. Ni hivi kwamba katika hii sanaa hakuna mkubwa, bali kuna kutangulia. So wewe umetangulia, kwa mfano ndani ya mwaka umetambulikana mwanzo katika sanaa, ukamdharau yule ambaye yupo chini. Hii sanaa hakuna mkubwa, bali kuna kutangulia. Tuchukulie mfano mmoja. Miaka 15 nyuma ilikuwa hakuna Diamond, hakuna Konde Boy, hakuna Marioo, hakuna Jay Melody. Lakini sasa hivi angalia wasanii ambao wanahiti sana Tanzania ni Diamond, Konde Boy, Marioo, Juma Jux, na hawa miaka 15 nyuma walikuwa hawapo. Kulikuwa kuna Tina TID, kuna wakina Chege, kuna wakina Matonya, sasa hivi wako wapi? Kwa hiyo mimi natoa mfano na kwambia ni hivi kwamba katika hii sanaa hakuna mkubwa. Hata kakaangu Diamond hapo, kuna siku nayo itafikia atakuja mkubwa zaidi yako. Hata kakaangu Konde hapo, kuna siku naye atakuja mkubwa zaidi yako. Na wasanii ambao wa Bongo Movie pia nazungumzia kakaangu JB. JB ni msanii ambaye nakukubali katika hii Tanzania, ni msanii ambaye ndo naye kufuatilia sana. Kama utanisikia Jacob Steven, ni msanii ambaye ndo nakufuatilia sana katika wasanii wa kiume. Yaani ni role model wangu. Yaani mimi wewe ni role model wangu. Pia usije ukashangaa baada ya miaka 3 mimi nikaa juu zaidi yako. Sikate tamaa kwa sababu mimi napambana. Kwa hiyo jamani, tusijisahau sana na tusiwabeze wasanii wadogo, tuwape company. Sio company za kifedha, lazima mtu awe na pesa ndo msupport, akupe pesa msupport, hamna. Japo kuwa kuna changamoto nyingi, hata mimi huaga naziona katika masuala ya location, kuna changamoto nyingi sana. Unajua masuala ya location kwanza, vidada vingi chipukizi hivi, wasanii wengi chipukizi na hasa wanawake. Yaani wao ndoto zao kufanya kazi na wasanii wakubwa tu basi. Hawataki kuanza chini. Yaani kipindi cha nyuma ambacho naanza ilikuwa mtu anakuja amalize anaondoka. Lakini sasa hivi nashukuru hii kazi inavyokuja juu, Ndio unakuta wasanii sasa hivi, wasanii wengine wananitafuta sasa, wanataka kushiriki kwenye hii kazi. Lakini siku nyingi nilikuwa napata changamoto, mtu anaingia amaliza anaondoka. Kwa sababu au mtu utampigia msanii utamwambia bwana njoo kuna, atauliza unashoot na nani? Anashoot, anataka amjue anashoot naye.
Kuna mtu maarufu.
Anzia chini kwanza. Kwani mimi ningekuwa nataka mwanzo director Majagi huyo hapo, ana director Majagi ambaye ni director mkubwa Tanzania. Si ningemwambia director anashoot nyimbo kibao kubwa kubwa. Ningemwambia naomba niingize kwenye nyimbo fulani nitambulikane, au naomba DSTV anashoot kazi za DSTV hizo Azam. Si ningemwambia. Lakini nimeanza chini mwenyewe, nimeanza huku YouTube mdogo mdogo, sina papara. Unajua hii kitu hakitaki fujo, anza chini, ujue, usome kwanza, usikurupuke. Unajua kuna mambo mengine nitazungumza. Mfano utasikia kwamba kuna magenge, mfano kuna Konde, kuna Wasafi. Utasikia kuna wasanii wanaongelea hivi kwamba mimi nipo Wasafi miaka 5 na sota, bado sijatambulishwa. Unajua kwa nini? Mtu anakaa na kuangalia kile kiwango chako kikoje. Anataka ukiingia kwamba akakutambulisha kwamba uwe umekomaa. Tuchukulie mfano wa Diamond alivyomtambulisha Zuchu. Umechukua muda gani? 6 months tu. Alivyomtambulisha D Voice muda mchache, kwa kutokana kwamba wameshakomaa. Kwa hiyo mfano msanii usitaki kukurupuka kwamba wewe ndo unaimba tena ukajiona wewe unaimba ndo gafa tena wewe ndo tuwe tunasubira katika hayo mambo kitu chochote kinakuwa, hata mti kwanza unaanza chini. Sisi kwetu sisi tunaita unaatika kwanza, alafu unakuwa mdogo mdogo. Huwezi kitu kikakuwa tena vup, kitu chochote kinachokuwa vup kinakuwa kidumu, unatakiwa kitu uanze chini kwanza. Uwe msoto. Ndio hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana mwandishi wa habari kwa kupata nafasi ya kufanya interview. Mimi ninachowasihi kwamba tuendelee kuangalia kazi ya Mke Mtoto 2000, inaelimisha, inaburudisha. Serikali yangu Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba hizi channel mzizindue, zizidi kuongeza ufanisi katika kuwasupport wasanii. Rais wangu Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar, tengeneza basi, yani ongea na mawaziri au watu, tuwe tuna sehemu ambayo kwa Wazanzibari wana sehemu ya kupeleka kazi kuuza angalau wakafaidika. Maana ya mambo sisi tunasikia muda mrefu utakuwa kuna sehemu, kuna sehemu lakini hamna. Channel yetu Zanzibar ni ZBC, kuna ZMUX na Zanzibar Cable. Ukienda na kazi hawana uwezo, we kazi yako kubwa lakini uwezo wa kukulipa hawana. Huko Azam TV, DSTV unaambiwa mpaka uwe na connection. Mimi mambo hayo siyawezi, mambo eti mimi huku nishatumia nguvu kubwa ya kifedha kutengeneza kazi, alafu nende nimpe mtu pesa anisukumie kazi, mimi siyawezi. Kama DSTV au Azam ikinipenda au ikinikubali kufanya kazi na mimi, basi itajua pa kunipata. Tafuteni director Majagi au mimi mwenyewe nitapatikana tu. Mtanipata kwenye peji zangu. Ah, bwana tunataka tufanye kazi na wewe, tutafanya. Lakini mambo ya kuambia sijui kuna connection, sijui uwe na connection, hichi ndio kilichokuwepo na kinachotuharibia. Ukitaka kufanya jambo lako lazima connection, lazima connection. Tuweni sawa jamani, tuweni official. Tuweni official katika hizi kazi, tutafika. Na kitu chengine kwamba Tanzania tunachofeli katika kazi, mfano atatokea mtu atakupa budget mfano ya milioni 50, nifanyie kazi yangu. Tunachofeli kitu gani? Kwambie kaka mwandishi, utakuwa milioni 50 wewe utafanya kazi ya milioni 15. Hicho kitu kinatufelisha sana jamani wasanii. Hem, tufanyeni kitu, tuacheni tamaa, tutafika tu. Yaani mtu utakuwa milioni 10, ufanye kazi ya milioni 10, utafanya kazi ya milioni 2. Tuacheni nchi jamani. Kweli najua tuna njaa, lakini tufanyeni vitu vya official, vitu vizuri. Mimi msanii mdogo, lakini kamera ninayotumia production yangu ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu nafanya mimi mwenyewe, lakini ingekuwa mimi mwenyewe sija sina director wangu ana shida maskini mtoto wa watu. Lakini ningefanya na mwingine, bwana nataka kazi fulani, angenitafutia kikamera ambacho hakieleweki. Tufanye vitu kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Ngeni YouTube Dula Shaksi, Mke Mtoto wa 2000 ipo YouTube inaendelea episode ya 6. Subscribe, like, comment, toa mawazo. Asanteni sana jamani. Muwe na afya njema na siku njema.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.